Video iliyopita tuliweka hii posti. Sasa kupitia hii posti watu wengi sana, numbers za kutazama hii video zimekuwa ni kubwa sana. Watu wengi sana walikuwa wakitazama hii video ambayo ilikuwa inazungumzia matumizi ya majivu. Sasa tukagundua kwamba watu wengi wanapenda sana vitu ambavyo huwa vinawachukua gharama ndogo, ambavyo vinapunguza bajeti, tukilinganisha na kwamba madawa yanakuwa na bajeti kubwa. Sasa leo hii kwenye hii video tutakwenda kukupatia namna ambavyo unaweza ukatibu mafua ya kuku kwa gharama ndogo kabisa. Yani unatumia bei ndogo kununua dawa ambazo zitakwenda kufanya kazi vizuri kabisa kwa kuku wako ambao wanaumwa mafua. Mafua ni ugonjwa ambao unasumbua wafugaji wengi sana. Na sisi KingoFarm hapa tukitoa dawa, ni dawa ambayo huwa inakuwa na uhakika kwa asilimia kubwa sana. Siwezi nikakupa dawa ambayo mimi mwenyewe binafsi sijaitumia, sina uhakika nayo. Ninakupa dawa ambayo nimeshawahi kuitumia na ilifanya kazi vizuri, au ninaitumia na ikafanya kazi vizuri kabisa. Hapa tunaanza na namna ambavyo unaweza ukatibu mafua kwa kutumia mchanganyo wa tangawizi, kitunguu swaumu pamoja na pilipili. Utachukua pilipili 6, kisha utachukua tangawizi kubwa 4 kwenye huo mchanganyo wako na punje za kitunguu swaumu 7. Kisha unaweza ukatumia kinu kuvitwanga au ukatumia blender kwa ajili ya kuvisaga. Huo mchanganyo wako utakuja kuuchanganya na maji kiasi cha lita 5. Utauchanganya vizuri kabisa kwa kukoroga kwa muda kidogo, unaweza ukachukua hata dakika 2 ili mchanganyo wako ukae vizuri. Na utawapa kuku wako hao ambao wanaumwa. Baada ya masaa 8 utaondoa kama watakuwa hawajamaliza hayo maji. Fanya hivi na siku ya pili. Ukimaliza hizi siku 2, basi kuku wako watakuwa wamepona vizuri kabisa mafua. Lakini kuna jambo moja hapa kwamba kila ukimaliza kuwapa, kwa mfano leo hii umewawekea kuku wako hii tiba, ndani ya masaa 8 umetoa haya maji, wape vitamin. Na siku ya pili hivyo hivyo, ukimaliza huu mchanganyo utawapa vitamini kwenye maji. Usichanganye, usije ukachanganya vitamini pamoja na hii dawa. Kwa hiyo ukiwapa kuku watakunywa vizuri kabisa. Lakini hii dawa inafanya vizuri au inazuia kikohozi. Kama kuku wako wanakoroma, ndio itawatibu vizuri kabisa hicho kikohozi. Au kama wanapiga chafya wanakoroma. Kwa hiyo hii dawa niliyoelekeza hapa inatibu mafua ya aina hiyo. Sasa tuje kwenye dawa ya pili. Hapa bwana tunarudi hospitali. Kama una dawa ya amoxicillin na Panadol inaweza ikakutibia mafua yako vizuri kabisa. Namna ambavyo unaweza ukawapa kuku wako hii dawa. Sasa hii ni dawa ambayo unamnywesha kuku mmoja mmoja. Utachukua kidonge kimoja cha amoxicillin kama hivi, hichi kimoja utakifungua. Ukikifungua hiki kisha utachanganya kwenye kijiko na Panadol, utaikata nusu, maji saizi ya kijiko, kisha unafanya kumnywesha huyo kuku. Unamshika, unamtanua mdomo, unamnywesha. Miongoni mwa dawa ambazo zimefanya kazi vizuri kabisa tena kwa gharama ndogo kabisa, dawa hizo mwenyewe unaona kama vitunguu swaumu nini unaweza ukavipata kwa gharama ndogo. Dawa nyingine amoxicillin ni bei ndogo ukilinganisha na vile ambavyo huwa tunanunua dawa zenyewe za kuku. Kwa mfano tu Tylodox. Tylodox kuna baadhi ya sehemu wanauza hadi shilingi 16,000, Gharama kubwa sana. Sasa wasiwasi yangu kubwa sana huwa inakuwa kwa wale wafugaji wadogo kabisa. Hizi bei zinakuwaga hazipo fair, kwa sababu unakuta mtu labda yupo na kuku anafuga labda kuku watatu, akanunue dawa ya 18,000 ili atibie kuku wake, kidogo inakuwa haipo sawa. Kwa hiyo huyu mtu kama atajitengenezea dawa kama hizi, basi anakuwa ametumia bajeti yake vizuri, amesevu bajeti, na hata kama anafuga kibiashara basi inakuwa ni rahisi sana kuiona faida, kwa sababu hajatumia gharama kubwa sana kwenye kuwatibia kuku. Dawa pia zinafanya kazi vizuri kwa kuku wa kienyeji. Asanteni ndugu zangu, na kama bado hujajiunga na magrupu yetu ya WhatsApp ya KingoFarm, ninakushauri ufanye hivyo. Unajua mimi binafsi huwa ninapenda sana na wafugaji tuna changamoto nyingi sana ambazo nyingine sisi wenyewe tunajua kama ni changamoto na nyingine hatujui kama ni changamoto. Moja kati ya shuhuda ambazo kuna mwanafamilia wa KingoFarm alikuja kwetu akatuelezea shida yake. Kuku wake walikuwa hawatagi vizuri, alikuwa na kuku wengi, alikuwa anaokota mayai kidogo sana. Tuliweza kumtengenezea kanuni, pia tukampa ushauri, akawa anaokota mayai mengi sana. Yule ni shuhuda wetu wa kweli. Unaweza ukaona hapa nikakuwekea labda hii message ambayo alitutumia kule WhatsApp.
Kuna watu wanauliza kwamba hawa kuku wanakula chakula kiasi gani hivi unavyowaona hawa hapa kuku unapowaona hawa hapa, wengine wapo upande huu hapa.
Sisi kama KingoFarm tunajivunia sana kuona pale ambapo umemsaidia mfugaji mwenzako na kweli ametoka kwenye shida iliyokuwa ikimkabili na kuja sehemu ya mafanikio. Tunapenda sana hichi kitu, ndio maana makundi yetu ya WhatsApp bei yake ni affordable, inalipika kabisa.
Ngoja nikupeleke banda jingine tofauti na hili. As you can see, mvua.
Just imagine kwa mfano tuna kundi hili ambalo unalipa shilingi 5,000 na huduma ambayo unaipata mle ndani ni kwamba tunalea vifaranga, yani practical, kwa vitendo kabisa. Tunao vifaranga hapa, tunawaambia kila kitu kwamba leo tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumekutana na tatizo hili, tunafanya hivi. Ni kundi zuri. Kama kuna miongoni mwa mwanafamilia yupo kwenye lile kundi, anaweza akatoa comment hapa jinsi ambavyo watu wanafurahia lile kundi. Yani tunaenda vizuri kabisa na lile kundi. Kwa kweli tunapenda sana wanafamilia muongezeke. Mnaweza mkatutafuta WhatsApp ili tuweze kukuunga kwenye hayo makundi. Gharama zetu ni ndogo kabisa, 5,000 kama hivi unaona. Kuna makundi mengine ambayo tulifanya ni ya shilingi 3,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni bei ambayo affordable.